Wa bainahum alladhi wajida kad jahalaka yuhalisa al-insan ismuka Yasua ashhadu anna la ilaha illa Yasua biris rasulihi ama ba'd. Nimesimama mbele yenu hapa leo kwenye uwanja huu hapa Mocímboa da Praia. Mada iliyoko ni kwamba ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na moja ya swali ambalo msemaji wa Kiislamu aliyekuwa hapa aliuliza lilikuwa hilo kwamba yeye amesema kwamba dini yake ya haki ni Uislamu kwake yeye, lakini inatakiwa kwa Mungu ni ipi? Msomaji, fungua kitabu cha Petro ya pili sura ya pili, soma mstari wa 15.
Nipo. Petro wa pili.
Mbona maika iongea?
Na ongeza sauti kidogo.
Sogea hapo vizuri, ongeza sauti hapo.
Petro wa pili 3
Petro wa pili 2:15
2:15 inasema hivi.
inasemaje?
Petro wa pili 2:15.
Ndiyo.
Wakiiacha njia iliyonyooka wakapotea, wakifundisha njia ya Balaamu.
Ndiyo. Wakiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakafuata mafundisho ya Balaamu. Petro anaandika kabla Uislamu haupo, kabla Muhammad hajazaliwa, wala kabla Qur'ani haipo. Ipo njia iliyonyoka, na ndio tunatakiwa tuitafute leo. Msomaji, Yakobo 1:26 mpaka 27.
Nipo mwalimu. Yakobo
1:26 mpaka 27.
na inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini
Inasemaje? Mtu akidhani ya kuwa anayo dini,
wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akidanganya moyo wake,
ndiyo, hali akijidanganya moyo wake kwamba anayo dini,
dini yake mtu huyo haifai.
Endelea.
Dini yake mtu huyo haifai.
Ndiyo, dini iliyo safi isiyo na taka, yani ya haki.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilia na dunia pasipo maua.
Ipi? Ndiyo. Hii ndiyo dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu. Sasa hiyo dini dini gani? Hiyo dini dini gani? Msomaji, naitumia Qur'ani kama kamusi leo itueleze hiyo dini dini gani.
Nipo.
Soma Qur'ani sura ya 3 aya 99.
3 inasema hivi, 3:96 Qur'ani.
99 inasemaje? 99.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu. Hapa manake Wayahudi na Wakristo, na sisi hapa ni Wakristo.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Kumbe Qur'ani unapoitumia kama kamusi inakufafanulia neno dini, maana yake njia ya kumwendea Mungu. Sasa hiyo njia ya kumwendea Mungu ambayo ndio inakuhakikishia dini ya haki baina ya Uislamu na Ukristo ni ipi? Yohana 14 mstari wa 6.
Yohana 14 mstari wa 6 inasema hivi, Yohana 14 mstari wa 6, nitasoma katika jina la Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu na Paulo ndio mtume wake.
14 mstari wa 6. Inasemaje? Ubarikiwe. Soma.
Inasema hivi, inasema Yesu akamwambia,
Ndio. Yesu akamwambia. Kuna mtu naye alitaka kujua habari ya njia, yani dini ya kweli kwenda kwa Mungu. Yesu akamwambia, akamwambiaje?
Yesu akamwambia akasema, mimi ndimi njia
Ndio. Mimi ndimi njia, twende, na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Endelea.
Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba. Biblia inapoongea habari ya Baba inaongelea Mungu. Mtu haji kwa Mungu isipokuwa
ila kwa njia yangu.
Kama neno dini ni la Kiarabu, Kiswahili maana yake njia, na hiyo njia ni ya kumwendea Mungu. Na Yesu anasema mimi ndio hiyo njia ya kumwendea Mungu. Maana yake kuna Uislamu hapo? Hakuna. Hapo uongee tena habari ya Uislamu. Hapa tunatafuta dini ya haki ya kwa Mungu.
Na kweli na uzima. Tunajuaje kwamba kweli ndivyo ilivyo? Hata leo hii nyinyi Waislamu mlioko hapa Mocímboa wote, mtu akiulizwa Yesu yuko wapi, atakwambia Yesu yuko mbinguni. Kwa nini? Ndiko dini ilikotoka, ndiko dini iliko. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na Qur'ani ndio iliyotufafanulia kwamba neno dini maana yake njia, na Yesu anasema mimi ndimi njia. Wewe unayetaka kuijua dini na kuijua dini ya haki, fuata Yesu. Ukifuata Uislamu umepotea kama wale waliopotea kwa mafundisho ya Balaamu. Je, hivi tunavyosema Wakristo haleluya, Waislamu takbir, naomba muendelee kunisikiliza. Je, tunaposema kwamba Yesu ndiye njia na kwamba Yesu ndiye dini ya haki, je, tunasema sisi tu kwa akili zetu? Vitabu vya Kiislamu vinasema nini? Fungua Qurani sura ya 5 aya 82.
Qur'ani 5:72.
82 inasema nini?
Kwa hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na mshirikina soka la kitabu, na utawaona walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni wanaosema sisi ni Wakristo.
Kwa hakika ndio sawa. Wanasemaje?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wamchao Mwenyezi Mungu, nao wakiijua haki hawatakabari huifuata.
Ndio Qurani inasema utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, na inatolewa sababu, inasema hayo ni kwa sababu miongoni mwa hao Wakristo wako wanavioni na wamchao Mungu. Sifa ya kumcha Mungu haitolewi na mwanadamu, sifa ya kumcha Mungu inatolewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Qurani inathibitisha, inasema hawa Wakristo ni wacha Mungu, wakiijua haki huifuata. Hiyo ni Qurani. Je, hiyo Qurani na vitabu vyake sasa vya hadithi vya wanazuoni wakubwa vinafafanua kwamba hawa Wakristo na dini yao kama tulivyosoma imetoka wapi? Je, nayo ni ya hapa duniani? Chukua kitabu Halali wa Haramu fi Islam,
Naam.
Halali na Haramu katika Uislamu, fungua ukurasa wa 413.
Na inasema hivi:
Hapa nenda na vitabu vya Kiislamu tu ili mjue dini ya haki ni ipi.
basi Uislamu una mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu,
Basi Uislamu na mtazamo mahususi kuhusu watu wa kitabu, yani Wayahudi na Wakristo. Tupe habari.
kati ya Wayahudi na Wakristo, ikiashiria kwa mwito huu
Ikiashiriwa kwa mwito huu wa hawa Wayahudi na Wakristo.
kuwa asili yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni.
Takbir! Hivi Wakristo naomba tutulie. Hivi ni vitabu vya Kiislamu kwamba hawa Wakristo asili ya dini yao, narudia tena, asili ya dini yao ni watu walioteremshiwa dini ya mbinguni. Hapo Wakristo hatupo, kuna watu wanaotujua, waliotuona tabia zetu, ambao tunaifuata njia iliyonyoka, kwamba watu hawa dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni. Msemaji wa Kiislamu anakuja hapa, anakuja kukufurahisheni, anakufurahisheni kwamba mjione na nyinyi mna dini ya haki, kumbe maskini ndio anawapoteza. Kitabu cha Petro amesema wakaiacha njia iliyonyoka. Wewe unaiacha njia iliyonyoka ambayo dini yake imeteremshwa kutoka mbinguni, iliyotajwa kwenye Qur'ani sura ya 5 ya 82, unaiacha hiyo, unakwenda kufuata Uislamu, unafikiri wewe uko sahihi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umebeba msiba. Msomaji wa Korinto wa kwanza 15 soma 18.
Nipo mwalimu. Wakorintho wa kwanza inasema,
15 18. Ndio maana wenzetu walipochagua imada tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu unatosha kweli. Unapenda tukawafundisha Waislamu wa Mocímboa ili wajue dini ya haki ni ipi. Maana wengi huenda umezaliwa una miaka 40 60, unafikiri ukiambiwa dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, unafikiri na ndivyo vitabu kweli vinavyosema, lakini hapa unaona vinasema hapana. Hawa ambao ni Wakristo hawa dini yao imeteremshwa kutoka wapi?
Kutoka mbinguni. Kuna viwaja alipita pita hapa na mimi nitapita nikufahamishe kwa nini. Ndio maana Qur'ani ikasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wale wanaojua ikiwa nyinyi Waislamu hamjui. Ninawapongeza sana, mmetuita kuja kukufundisheni. Soma.
Na hapo.